Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kusimama mbele zenu, sichukulii kawaida. Lakini pia nipende kushukuru viongozi, lakini pia nipende pia kupongeza wiki la finalists na seniors. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuna somo ambalo linaitwa Angelic Moment, na kichwa hichi cha somo ni kinatokana na kitabu ambacho nilikuwa nakiandika kinaitwa Angelic Moment. Kwa hivyo tutapita kwenye hii concept ya Angelic Moment. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisikia neno angel kichwani inakuja ni mtu fulani mpana, mrefu, mweupe, lakini ana mabawa makubwa. That's the thing ambayo inakuja kichwani, si ndio? Yeah. Sasa hatutazungumzia masuala hayo, tunazungumzia angelic moment kwa katika muonekano wa tofauti kidogo. Tujue angelic moment kwa sababu mimi na wewe kila siku tunakutana na angelic moment kila wakati, mara kwa mara tunakutana na hizi angelic moment, lakini tunaweza ukawa unafahamu au haufahamu kwamba this is angelic moment or this is not angelic moment. Kwa ufupi, angelic moment is intervention ya spiritual forces. Kunakuwa na spiritual forces ambazo zina intervene kwenye maisha yako direct. Is intervention of spiritual forces katika maisha yako. Kwa kifupi, katika concept ya kiungu ni kwamba ni your God intervene with your life in a spiritual way. Hiyo ndo angelic moment. Wakati ambapo unakutana na Mungu wako unayemwabudu anaathiri maisha yako, huo ndo wakati ambao tunaita angelic moment. Sasa hii angelic moment iko katika two parts. Nadhani hapo kwenye explanation nimeelewa ya hii angelic moment iko katika two parts. Tuna two parts ambazo zinahusiana na hii angelic moment. Kuna wakati una face katika hizi two parts. Kuna dark angelic moment, alafu kuna light angelic moment. Nikisema dark angelic moment inahusisha na dark forces ambazo ziko nyuma, ambazo zina intervene na maisha yako, zinaingilia maisha yako. Lakini pia ukisema light tunazungumzia ni ile hali ya uungu ambayo inaingilia katika maisha yako. Ishi kwa malengo. Okay, asante. Angelic moment kwa explanation nyingine naweza kusema kwamba, kwa simple explanation nyingine naweza kusema kwamba is a planned moment by spiritual forces to intervene to a personal life purpose. Kila mtu ana kusudi kwenye maisha lakini hilo kusudi lako kuna mpango ambao umepangwa katika hali ya ulimwengu usioonekana ili wewe kufika kwenye ile kusudi. Lakini katika hilo kufikia hilo kusudi lako pia kuna, tumesema kuna light angelic moment, alafu kuna ile dark angelic moment ambazo dark zinasababishwa na dark forces, lakini light inasababishwa na hizo light forces ambazo zina intervene na maisha yako. Sasa kuna mipango ambayo kulingana na kusudi lako, the way you are created, kuna future ambayo umepangiwa, lakini kuna purpose ambayo umepangiwa kuifikia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna mtiririko wa events mbalimbali, kuna mtiririko wa angelic moments ndogo ndogo mbalimbali ambazo zinaenda kufikisha kwenye lile kusudi la wewe kuumbwa. Lakini pia kwenye dark force angelic moment.
Huku kuna mipango ya wewe kukukwamisha au kukuzuia wewe kufika kwenye lengo la maisha yako. Kwa at the same time kuna angelic moment ambazo zinakuja kukufikisha kwenye purpose, lakini at the same time kuna angelic moment ambazo zina intervene na maisha yako kukuzuia wewe kufika kwenye purpose ya maisha yako. Ishi kwa malengo. Ishi kwa malengo. Sasa ukija kwenye uhalisia tu wa maisha ya kawaida, mtu anaweza akajiuliza kivipi hizo dark forces au hizo angelic moment zinatokea vipi? Kwamba unasema kwamba kwenye maisha ninakutana na angelic moment. What are those angelic moment and how it occurred in my life and when? Kwa sababu this is very important kwa wewe binafsi ku understand katika ile situation ulionayo kwamba this is angelic moment, whether it is dark or it is light angelic moment ambayo ina happen kwenye maisha yako, kwa sababu inakuwa na impact kubwa kwenye kesho yako, inakuwa na impact kubwa kwenye future yako. Ishi kwa malengo. So usipate shida kunielewa, this is just part of introduction. Nitakapokuwa nimemaliza basi utakuwa umenielewa vizuri. Hii angelic moment inatokeaje? Angelic moment inaweza ikatokana na watu au ndugu yako wa karibu, mtu ambaye haumjui au mtu ambaye unamfahamu. Angelic moment inaweza kutokea kupitia mtu unayemfahamu au usimfahamu, au katika hali fulani. Lakini pia inaweza kutokea katika mazungumzo. Unazungumza na mtu fulani, ulikuwa una maswali mengi kichwani mwako ambayo anajiuliza, na ulikuwa una maombi mengi ambayo unamtafuta Mungu wako ili akujibu. Kwa hiyo hii angelic moment inatokea kwamba unakutana na mtu unamfahamu au haumfahamu, anaanza kukueleza mambo yanahusiana na yale maswali yako magumu ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo hii ni direct intervention ya Mungu, anaingia kuzungumza na maisha yako kupitia mtu fulani ili aseme na wewe. Ishi kwa malengo. Kwa hiyo hii ni just a person. Lakini pia inaweza kuwa ni ndoto. Kuna watu wanaota ndoto. Unaweza ukawa umeota ndoto ya jambo baya, lile jambo baya likaja kuintervene kwenye maisha yako na kuharibia maisha yako kwa ujumla. Lakini pia unaweza ukaota jambo zuri na ukaona matokeo ya kile kitu ambacho umekiota. Lakini pia kuhusu ndoto ni kwamba katika ndoto ni lango ambalo linapitia hizi spiritual forces zinaweza kupita katika ndoto kuweza kuingia kwenye maisha yako kupitia ndoto. So ni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukufanya wewe kukutana na hizi angelic moment. Ishi kwa malengo. Lakini pia inaweza kawa ni labda ni changamoto. Umepita kwenye changamoto fulani ngumu sana. Ile changamoto inaweza kuwa na yenyewe ni angelic moment ambayo inataka, yani ni intervention ya wewe kukuvusha kutoka katika eneo moja kuelekea nyingine, au inaweza kuwa ni in terms of dark forces ambayo inakukwamisha wewe kufika kwenye lengo fulani. Ishi kwa malengo. Nadhani kwa ufupi tumeelewa maana yetu nzuri ya angelic moment. Sasa hizi angelic moment zina aim kitu gani kwenye maisha ya mtu? Zina aim kitu gani kwenye maisha ya mtu? Hizi angelic moment zinapotokea kwenye maisha ya mtu zina aim kwanza kukupa direction, lakini pia zina aim kufungua milango, open doors, lakini pia zina aim kukupa instructions. Kuna instruction fulani lazima uzipate ili kuenda kufikia kusudi. Tumesema hizi angelic moment zinakuwezesha kufikia kusudi, au kuna angelic moment ambazo zinakukwamisha kufikia kusudi. Kwa hiyo unaweza kupata instructions. Hizi angelic moment zinasababisha nini? Zinakusaidia wewe kupata instructions, zinasaidia wewe kufungua milango mipya, zinakusaidia wewe katika hali ya ulinzi, protections, lakini pia zinaweza kusababisha badiliko la maisha yako kabisa kwa ujumla. Unaweza ukakutana na mtu ambaye huyo mtu akawa ni nyenzo ya wewe kukufisha kwenye level fulani ambayo hukutarajia, na maisha yako yakawa yamebadilika moja kwa moja.
Ishi kwa malengo. Okay. Katika tutazungumza kidogo, tutajaribu kufafanua kidogo kuhusu hii angelic moment, namna gani ambavyo inaweza kuintervene au kuingilia kwenye maisha yako. If you are aware of this, itakusaidia kwa sababu utakuwa na ufahamu kwamba now katika state ambayo nilionayo, hii ni angelic moment ambayo imetokea, ambayo inaweza kuwa ni dark angelic moment au ni light angelic moment. Whatever it happen, ina impact. Popote ambapo itatokea itakuwa na impact kwenye maisha yako. Kwa ukifahamu itakuwa vizuri zaidi kwako wewe kichwani kuwa very aware, kufahamu kwamba the time that I'm in certain kind of moment. This is angelic moment. Whether it is dark angelic moment, inakupa aware kwamba what should I do? You think twice, what should I do? Kwa sababu this is just like a sign ambayo inakuonyesha what will come. And also inakuwa na direct impact. Ishi kwa malengo. Sasa kwa mifano midogo unaweza kuangalia kwenye Holy Bibles, especially Biblia, unaweza ukaingia ukaangalia kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Mariam, akatokewa na malaika. Yule malaika akawa anampa taarifa kwamba utapata mtoto, si ndio? Ni kwamba tutaingia hapa kuangalia zaidi vizuri kwa undani zaidi kuona sasa huyu malaika alikuwaje. Tusiende ile ndani zaidi kusema kwamba pengine alikuwa na mabawa na nini. Some people are thinking like that, but it is not that way. So tutaelewa zaidi. Ishi kwa malengo. Lakini mtu mwingine ni unaweza kumwona ni Abraham, anapata wageni ambao hao wageni walikuwa ni malaika. The Holy Bible inasema kwamba hawa wageni aliopata walikuwa ni malaika, akawa anazungumza nao, akawa anampa habari, wanampasha habari za kuhusu Sodoma and Gomora. So this was angelic moment that ilikuwa ina aim kwa Abraham, ilikuwa ina aim kumpa information for what is coming. For what is coming. It is ready planned. It is ready planned na iko kwenye execution level ya kwenda kutimilizika. Ndio maana anasema kwamba it's better na ni vizuri kuunderstand hizi angelic moment kwa sababu sio zinatokea from nowhere, zinakuwa ni well planned in a spiritual way. Ishi kwa malengo. Usishangae kwa nini tunazungumzia kuhusu hizi spiritual forces au spiritual angelic moment ambazo zinatokea kwenye maisha ya watu, kwa sababu kiufupi mimi na wewe tuna face hizi situation. Kwa hiyo kama ukielewa vizuri na kufahamu, maisha yako yatakuwa bora. Kwa sio tu kuelewa, bali ni kuyajenga maisha yako kuwa bora. Tunaona kwa Sodoma na Gomora, Abraham anaweza, ndugu zake wale wanapata kale kaneema. Ishi kwa malengo. Lakini pia kuna kwenye Holy Bible unaweza kukuta kuna mtu anaitwa Jacob. Tunamfahamu Jacob, si ndio? Yakobo anakutana na nani? Na malaika, akawa anapigana naye. You can imagine, like, unakutana na malaika and in your mind you think angel is very great, ni great creature, ana mabawa, like alikutana naye akawa anapigana naye, how is it? Okay, so kuielewa hiyo kiundani zaidi, tunaposema kwamba hizi angelic moment zinaweza kutokana na mtu ambaye ni jirani yako au ni rafiki yako au ni mtu wa karibu kabisa au ni mtu usiyemjua. Kuielewa hivi kiundani zaidi, utaangalia mjengo wa mwanadamu, mjengo wa mwanadamu. Lakini pia before tujaingia kwenye mjengo wa mwanadamu, cha msingi hii key point ambayo lazima uwe nayo ni kwamba hakuna spiritual forces yeyote ambayo inaweza kuintervene kwenye hii physical world pasipokuwa na body.
Lazima iwe na certain kind of body ambayo hiyo body inaipa illegally, inaipa ni kama ni kupata kibali. Kwa hakuna spiritual force yoyote ambayo inaweza kuingia kuintervene na maisha ya mtu pasipokuwa na kibali, ambacho kibali hicho lazima iwe na mwili, lazima ivae mwili iweze kuweza kuoperate on this earth katika physical world ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tuna interact na watu ambao wako katika physical body, ambao hawa watu wanaweza wakawa ni kama angels ambazo wana bring a good news to you au wana bring a bad news to you. Ishi kwa malengo. Ishi kwa malengo. Kwa hiyo hiyo ni key point ya msingi sana ya kuielewa kwamba hakuna spiritual creature yoyote anaweza akaingilia katika hali ya kawaida ya physically pasipokuwa na mwili. Ndio maana mtu anapokuwa amekufa anakuwa hawezi tena kuinteract na watu ile physically. Ile physically interaction yake haipo tena kwa sababu ile legally kwamba alitakiwa hawe na mwili ili aweze cooperate, lakini hana huo mwili, kwa hiyo hawezi cooperate. Because these spiritual beings ili iweze cooperate katika hii physical world lazima iwe na mwili, lazima ipate mwili. So kwa nini tunazungumzia hiyo concept? Tukiangalia mjengo wa mwanadamu, mwanadamu ana pati tatu za msingi ambazo zinamdefine mwanadamu. Kuna mgawanyiko wa kisayansi, lakini kuna mgawanyiko wa kiimani. Nitazungumzia mgawanyiko wa kiimani kwa undani zaidi. Kuna mwanadamu ana spirit, lakini pia mwanadamu ana soul, lakini pia mwanadamu ana body. Body ndio inampa ile authority ya yule spiritual being ambaye yuko ndani, anaweza akaonekana, anapata ile legally kupitia mwili physically. Kwa hiyo unaweza ukaniona mimi nimesimama hapa, lakini huu mwili wangu sio mimi, mimi niko ndani ya huu mwili. Ishi kwa malengo. I'm inside of this body. So who you see, you see me, but I'm inside of this body. Lakini katika mimi, sasa hapa ndo inabidi sasa uelewe vizuri, kwa sababu katika huu mwili pia hizi intervention za angelic moment inaweza ikawa ni light angelic moment au inaweza ikawa ni dark angelic moment, na zote katika hali ya kukutana na mtu. Unaweza kukutana na mtu ambaye ni rafiki yako, ni ndugu yako na unamfahamu kabisa vizuri, lakini akakufanyia jambo au akakwambia maneno ambayo akakuvunja moyo vibaya mno, na ukashindwa kuelewa kwamba huyu ni mtu ambaye namwamini, ni mtu ambaye ninamkubali, ni mtu ambaye nampenda, lakini kwa vitu anavyozungumza anakuvunja moyo, unashindwa kufika kwenye level fulani. Tumesema kwamba hizi angelic moment ni moment ndogo ndogo ambazo zinaweza kukujenga kufikia kwenye purpose au zinaweza kukuvunja vunja usishindwe kufikia kwenye purpose. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu kwenye maisha yako, yule mtu wakati unazungumza naye ni rafiki yako, ni unamfahamu, anakufahamu, lakini maneno yanayokuambia yanakuvunja moyo kufikia kwenye ile purpose yako. Anaweza akawa sio yeye. Tunasema sasa ndani ya huu mwili imeingia spiritual forces, yani ni spiritual being, hawezi kuingia, hawezi kuoperate katika hii physical world pasipokuwa na mwili. Kwa hiyo lazima atatumia mwili, atatumia mwili wa rafiki yako, ataingia ndani ya rafiki yako. Kwa hiyo utamsikia rafiki yako anakutukana sana, anakuambia maneno magumu, anakuvunja moyo kufikia kwenye malengo, lakini unaweza ukamchukia yule rafiki yako, lakini sio rafiki yako. Kuna spiritual being ambayo imeingia ndani ya huyu rafiki yako, ndani ya hii body ya rafiki yako. Ukiangalia yule unamuona this guy namjua ni rafiki yangu, lakini sio yeye. Kuna spiritual force ambayo imepata kibali kwa mwili wa rafiki yako kuingia, kukuambia maneno ya kukwamisha au kukukwamisha, kufanyia jambo ambalo ni gumu au baya kuweza kukwamisha. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta unamchukia ndugu yako au unamchukia yule mtu wako wa karibu kabisa, kwa wewe ukifikiri au ukizania kwamba huyu mtu ndiye ananikwamisha kufikia malengo.
Pasipo kufahamu kwamba kuna spiritual forces ambazo ziko nyuma ya huyu mtu ambazo zina operate ili kukukwamisha wewe kufikia kwenye malengo. Na ukisikiliza na ukajaribu kupambana kimwili ni kama unaipa nguvu zaidi, kwa sababu ni kama vile yani unaipa nguvu zaidi kwamba vile ambavyo amekwambia vimeingia kwenye maisha yako to the extent kwamba imeenda kuathiri maisha yako. Ishi kwa malengo. Katika mjengo wa mwanadamu kuna spirit, lakini kuna soul, lakini pia kuna body. Nazungumzia sana kwenye upande wa dark kwa sababu hii ni sehemu ambayo inaathiri sana maisha yetu. Kwa tukifahamu inaweza kutusaidia kuweza kuepuka nyanja mbalimbali ambazo zinakuwa zinatengenezwa ili kuharibu kufikia kesho yetu. Ishi kwa malengo. Kwa hiyo tuna spirit, lakini tuna soul, lakini tuna body. Katika hivi vipengele vitatu, katika spirit, soul na body, ndio sehemu tatu ambazo kuu ambazo vita nyingi ambazo ni spiritual forces ambazo zinatumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako au kuyajenga maisha yako, zinatumia katika ziko katika hizi level tatu. Kwa hiyo kuna battle ya spiritual battle inapambana na your own spirit, your own identity katika spirit, imani yako binafsi. Kwa hiyo unakuwa una doubt na ile imani ulionayo, inapambana ile spirit inside. Kuna baadhi ya vitu vitatokea vizuri kwenye maisha yako, but you don't believe that this is godly angelic moment. You take it easy. Ishi kwa malengo. Lakini pia kuna soul. Kwenye soul kuna mind, kuna will, kuna emotion. Hivi vyote, hizi spiritual forces zinapoingia, inaweza kawa ni wewe binafsi, kwa sababu kwenye akili yako kunaweza kukawa kunajengeka mawazo, lakini yale mawazo yanayojengeka kwenye akili yako yanaweza kutokana na kwenye body. Kwenye body tuna milango mitano ya fahamu. Tuna milango mitano ya fahamu. Anapokuja mtu kuzungumza na wewe, unasikia, unatumia masikio unasikia. Kuna baadhi ya vitu vinatokea, unaona kupitia macho. Inaweza kawa ni door ya kuingiza spiritual force kuingia katika maisha yako, na ile angelic moment utaanza kuziona zinatokea kwenye maisha yako, na impact yake inakuja impact moja kwa moja. Yani sio kwamba ni kitu kinatokea alafu kinatulia, ni kwamba ni kitu ambacho kinatokea katika hizi angelic moment, ni kwamba ni unapatwa na jambo ambalo jambo lina impact moja kwa moja. Inaweza ikawa ni this light angelic moment ambayo inakutokea ikawa na impact, positive impact ya moja kwa moja kwenye maisha yako, lakini pia inaweza kawa ni negative ambayo inaenda kuathiri maisha yako moja kwa moja. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusikia, tuna uwezo wa kunusa, tuna uwezo wa kuona. Hizi zote ni milango ambayo inaingia, ni milango ambayo inatumika ili kuingia ndani ya kuingia au kuattack katika maisha yako. Lakini vile vile is the same thing ambayo Mungu anatumia au kwenye light angelic moment hizi situations zinatokea kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako vinaenda kubadilisha maisha yako kupitia kuona, kupitia kusikia, lakini pia kupitia ndoto na mambo kadha wa kadha. Ishi kwa malengo. Kuna watu tunaelewana jamani? Sasa tuangalie impact za hizi angelic moment. Angelic moment ina impact gani kwenye maisha ya mtu? Impact za angelic moment. Mara nyingi unapokutana na hii angelic moment, pengine sijakupa mfano au pengine unashindwa kuelewa, kwa sababu tunasema ni kwamba ni vitu ambavyo vinatokea kila siku. Vinatokea kila siku. Naweza nikakupa mfano wangu tu binafsi, simple example unaweza kuiona ni kwamba for example today morning, kwa leo asubuhi tulikuwa tuna project ya FYP tunapambana nayo, lakini tumekesha usiku kucha that moment, lakini hatujapata majibu. Asubuhi ndani ya muda mchache tu unakuja kupata solution ambayo ulipambania for all that time. Alafu kwa muda mchache tu inatokea, yani umeshapata solution ambayo Haukuwa umeitegemea. So this is like angelic moment. Kwa hiyo unapozungumzia angelic moment unazungumzia kwa context hiyo kwamba kuna vitu ambavyo vinakusumbua kwenye maisha yako, alafu kuna wakati tu unajikuta huko kwenye position fulani, alafu unaanza kupata breakthrough kwenye maisha yako. Unakutana na mtu au unakutana na opportunity ambayo opportunity na kubeba moja kwa moja kuelekea kwenye maisha yako. Kuna siku ambayo nilikuwa natoka nikasema ngoja nifike sehemu fulani, nilikuwa nimezamiria, lakini nilikuwa natakiwa nifike nipande usafiri niende katika hiyo sehemu. Nilipoamka asubuhi nikajiandaa ili niende. Nilipofika sehemu ya tukio nipande gari ili kuweza kufika katika hiyo sehemu, nikakuta magari yote yameniacha. Lakini nikasema ngoja sasa niende kwenye kituo cha usafiri nitafute usafiri wangu binafsi ili niweze kufikia eneo la tukio. Kwa wakati huo sikuwa na fedha ambayo ni cash. Nilikuwa na pesa ambayo iko mtandaoni. Sasa nikasema nikifika nitazungumza na huyo mtu nitakayempata ili niweze kufika kule, na nikifika nitamlipa kwa M-Pesa. Lakini nilipofika kwenye kile kituo nimekaa, akatokea mtu anauliza, jamani, hamna anaelekea mjini? Maana nilikuwa naelekea mjini. Mtu amekuja na gari lake private, amekaa pale. Waambie wanaenda mjini waje, nitawafikisha. Na mimi nilikuwa pale, na mimi nina mpango wa kwenda wapi? Mjini. Nikasema ha, okay, sawa, nikafurahi. Nikaenda nikapanda ule usafiri. Nikafika mjini, akanivusha kidogo sehemu ambayo nitakiwa nishuke. Sasa nimeongea na mtu namuuliza ni wapi, ananiambia umevuka sana, kwa hiyo inabidi urudi. Nikamwambia yule mtu ambaye alikuwa ananisafirisha. Of course, niseme yani ni kwanza alikuwa ananuka pombe, yani anaonekana ni alikuwa amekunywa pombe na nini hivyo. Kwa hiyo nikafika pale sehemu ameshanivusha sehemu ambayo nitakiwa nishuke. Nikamuuliza sehemu fulani naifahamu? Akaniambia naifahamu. Nikasema nilitakiwa nishuke pale. Akasema samahani sana. Akaingia kwenye mfuko wake akatoa shilingi 5,000 akasema sasa hii hebu chukua usafiri rudi. Na mimi nilikuwa sina cash ambayo ningeweza kutoa kupata usafiri. Kwa hiyo nikatoka, nikachukua usafiri, nikafika eneo la tukio, nikabakia na change yangu, nikanywa soda vizuri, maisha yakaenda. So this to me inaweza kawa ni kitu cha kawaida, lakini kwangu haikuwa ni kitu cha kawaida. Niliweza kuidentify kwamba this is angelic moment. Unaweza kuona the way it is planned kwamba nimefika kwenye kituo cha usafiri, nimekosa usafiri, nimeenda sehemu ya kituo nasubiri, sina pesa mfukoni, alafu anatokea mtu from nowhere anasema nataka niwapeleke mjini. Alafu unafika mjini hauna cash, huyu mtu anatoa pesa anakupa cash. Kwa hiyo unaweza kufika eneo la tukio. So this is one of the example ya angelic moment ambazo imewahi kunitokea kwenye maisha yangu. Lakini pia kwenye maisha yako pia huenda ikawa una face certain kind of angelic moment. Angelic moment impact zake kwa haraka zaidi. Impact za angelic moment ya kwanza inatengeneza breakthrough kwenye maisha. Inaweza kukupa breakthrough. Kuna wakati unaweza ukawa una skills nyingi au una ujuzi mwingi, lakini haujui utatokaje hapo ulipo. Unaendelea kutafuta nondo zako na nini, una skills zako, unaambiwa mtaani hamna kazi, hamna nini, lakini unaendelea kupambana. Unakutana tu na mtu anakwambia hivi unajua kitu fulani, alafu unamwambia ndio nafahamu. Anakupeleka sehemu ambayo haukuwa umetarajia kwenye maisha yako. So this is angelic moment ambayo imekuwa well planned, yani ni kwamba haijatokea from nowhere. This is well planned kukufikisha kwenye kusudi. Lakini pia unaweza kukutana na mtu, yani ni kwamba mazingira fulani ya rushwa yametengenezeka. Umekutana na mtu anataka akupe offer ya kitu fulani, ukiangalia ni kizuri kweli, na wewe ukaona ni kizuri kweli, you take it as advantage, unaona ni kitu kizuri kimekuja kwa nice price, japokuwa ni illegal, lakini you go for it. Unaenda unachukua, unaenda unakinunua au unakimiliki kwa huo wakati. Baadaye madhara yanapokuja kutokea kwamba Mwenye nacho amegundua kwamba wewe ndio unacho, ameenda kuripoti polisi, unakuja kukamatwa, unapelekwa jela. Ni kwamba this was arranged. Ni kwamba ile situation haikuwa imetokea tu from nowhere. Ni kwamba this is dark angelic moment. Ndio maana nasema dark angelic moment zina happen kwenye maisha, kwamba imetokea, this is dark angelic moment. Kwa ile uwezo wa kuidentify kwamba this is seems to be opportunity right now, but this is not actually opportunity. This is something ambayo ni kama trap ambayo inataka kufikisha kwenye point fulani, ili ushindwe kufikia kwenye sehemu fulani ambayo ulikusudiwa, inakuwa ni trap inakukamata. Unaweza ukapata kazi sehemu, lakini hiyo kazi ambayo umeipata ni katika mazingira ambayo pengine wewe unaona ni sahihi kwako, si ndio? Lakini unapofanya ile kazi kila siku, siku baada ya siku, unakuja kugundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo umevimiss, au pengine utakuwa umemiss kazi za msingi zaidi ambazo pengine ungezipata kulingana na ile kazi ambayo umewekwa. Kwa hiyo kuna wakati hizi dark angelic moment ambazo zinasababishwa na intervene ya hizi spiritual forces zina intervene kwenye maisha yako, kukuharibu wewe kufikia kwenye ile purpose yako, zinakupeleka katika sehemu ambayo haukukusudiwa. Kwa hiyo kwenye unaweza ukahisi kama ni vitu sahihi, lakini it is not real, sio, haikukusudiwa au haikupangwa kwa ajili ya maisha yako, na inaweza kuathiri maisha yako kwa sababu hivi vitu vina bring a impact, instant impact. Ishi kwa malengo. Kwa nini vina bring instant impact? Ni kwa sababu tayari vilikuwa spiritually arranged. Kwa hiyo unapoona vinatokea ni tayari vilikuwa vimekuwa tayari vimeshakuwa well arranged. Kwa hiyo anaweza kawa ni mtu au anaweza kawa ni rafiki yako, anaweza kawa ni jirani yako, pia inaweza ikapitia kwa namna hiyo. Ishi kwa malengo. Sawa, tumalizie. Lakini pia hizi angelic moment zinaleta impact ambayo ni distraction, inaweza kusababisha maisha yako yakaribika au ukashindwa kufika kwenye kusudi. Lakini pia namba tatu inaweza kawa ni obstacle ya wewe kufikia yale mambo makubwa ambayo umekusudiwa kuyafikia. Hizi angelic moments zinaweza kuwa ni obstacle za wewe kufikia yale mambo makubwa. Lakini pia inaweza kuwa ni good, ni light angelic moment ambayo inaleta protection kwenye maisha yako. Ishi kwa malengo. Unaweza kukutana na mtu ambaye huyo mtu akafanyika kuwa daraja kwenye maisha yako. Cha msingi ambacho ni cha kufahamu ni kwamba namna gani ya kurespond katika hizi angelic moment. Cha kwanza, unapokutana na angelic moment lazima ui acknowledge, lazima uitambue kwamba this is angelic moment. Kwa kama ni dark angelic moment, lazima ujue namna ya kupambana na hiyo dark angelic moment. Lazima ui acknowledge. Kwanza ui acknowledge kwamba this is angelic moment. Or either this is a light angelic moment, you should to know what to do. You should thank God or praising God for what he does to you. Na unapomshukuru Mungu kwa ile angelic moment ndogo iliyotokea, haujaichukulia kawaida, kitu gani kinatokea? Imani yako inajengeka kwa ukubwa zaidi, unakuwa ni mtu mwenye imani kubwa. Kwa hiyo hata katikati ya majaribu au katika wakati mwingine mgumu, utakuwa na imani kwamba last time nilikuwa katika hii situation, kwa sababu hukuichukulia kawaida, inakuwa ni very easy to remember, na ile faith yako au imani yako inakuwa ni kubwa kwenye ile sehemu. Ishi kwa malengo. Nawashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia natumaini kuna kitu ambacho umekipata kupitia somo hili la Angelic Moment. Kifupi, nilipata wazo la Angelic Moment baada ya kukutana na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yangu, kiasi kwamba nilikaa nikatafakari, nikasema inakuwaje kwamba unakutana na mtu ambaye pengine au kutarajia au kufikiria na akawa ni sehemu ya daraja kukufikisha mahali. Kwa hiyo ndipo nikapata wazo la Angelic Moment pamoja na fakta nyingi nyingi, La kunifanya mimi nikafikia hatua ya kusema let me write something about angelic moment. So nikawa nimeandaa kitabu ambacho kinaitwa Angelic Moment, and soon Mungu akipenda tunaweza kukaa pamoja na tukakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi na cha mwisho katika somo hili la angelic moment, kwa wewe binafsi lazima utambue kwamba angelic moment zinazotokea katika maisha yako nyingine sio kwamba zinakuja permanent. Kwa hiyo utakutana na watu ambao watakuvusha kwenye daraja hilo ambalo uko nalo, sio kwamba ni huyo mtu atakuwa permanent. Mimi nakutana na mtu ambaye simfahamu, hanifahamu, ananipa usafiri, nafika eneo la tukio, ananipa na kiasi cha fedha na kiasi cha fedha cha ziada, naendelea na matumizi yangu ya kawaida. Ni for a short time, simfahamu, hanifahamu, sina namba yake ya simu, hana namba yangu ya simu. Ni kwamba angelic moment, wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ambaye atakuvusha katika eneo fulani ambalo la maisha, lakini huyo mtu sio kwamba atabaki hapo milele kuwa na wewe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ameondoka, usikate tamaa ukajisikia inferior. Ule ni wakati ambao huyo mtu aliandaliwa, very very well planned. Ni strategies ambazo zilikuwa ni spiritual strategies ambazo zimeandaliwa na mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kukuvusha katika hiyo point, wewe kufikia katika malengo makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo unapokutana na angelic moment, jambo la msingi ni acknowledge, lakini pia ujue namna gani ya kuikabili hiyo angelic moment, kwa sababu angelic moment yoyote inayotokea kwenye maisha yako inaenda ku bring impact. Na ukubwa wa hii angelic moment inaweza kufika pia katika physical things ambao una hold. Angelic moment inaweza kuinteract na maisha yako hata kupitia vitu ambavyo una hold. Physical things huwa zina carry spirits. Inaweza nikawa ni kitabu changu, lakini kwa matumizi yangu au kwa the way ninaumiliki nacho na maneno ambayo ninakinenea kina carry some spirits. So unapokuja kukichukua unakuwa una hold zile spirits, zile spirits zinakuwa zina speak to your life. Ishi kwa malengo. Na hizo angelic moments zinakuwa zinaappear kwenye maisha yako. So be careful on physical things that you have and everything will be okay. Acknowledge angelic moments and take action for it. Thank you.
Ishi kwa malengo.